Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, mtazamaji, leo tumebahatika kufika eneo la tukio na ni eneo ambalo kikweli kabisa maandalizi yanaendelea, na kwa bahati nzuri lakini tumebahatika kukutana na moja ya wajukuu wakubwa wa marehemu bibi yetu, Bibi Cheka. Kaka, pole na msiba.
Asante sana brother.
Hebu tuambie unaitwa nani, lakini pia wewe umesema ni mjukuu. Hebu jaribu kujifafanua kidogo watu waweze kufahamu.
Kwa majina naitwa Abduli Nasolo. Ni mjukuu mkubwa wa Bi Cheka kutokea kwa mtoto wake mkubwa wa kike wa kwanza ambaye anaitwa Ashura Omari Kipalala. Yeah. Ilivyo mimi wa kwanza kama mama yangu na wanaofuata wengine wadogo zangu, hivyo bibi yangu nini amenilea. Unajua hata muda fulani wazazi wangu walifariki, unajua sina wazazi. Kuna muda fulani ilibidi watoke huku Bunju waje Tabata, na alikaa sana Tabata kwa ajili ya kulelea mimi na mdogo wangu. Hey.
Yeah, tumepokea taarifa kuhusiana na swala hili la msiba. Kwa upande wako umepokea taarifa hizi ukiwa wapi?
Hizi taarifa nilizipata jana usiku nikiwa niko nyumbani. Unajua kwa sababu ni muda mwingi sana sijaja kumuona huku, maana alikuwa na matatizo na nilikuwa ndani kwa muda mwingi sana. Na siku mbili tu zilizopita ndipo nilikuwa huru. Kwa hiyo wakati na nimepumzika jana, kabla sijaamua labda nikamwangalia bibi yangu aendeleaje, nikazipata habari nikiwa nyumbani na watu ambao nafikiria wao wanadili sana na mitandao. Kwa hiyo wakaja kuniambia kuna habari hii bwana Abduli, bibi yako mbona hivi? Baadaye mwenyewe nikafanya appointment baada ya kusikiliza taarifa za habari na ndio hivyo.
Umesema kwamba ulikuwa ndani, unamaanisha ulikuwa ndani wapi? Chumbani, ndani ya nyumba? Ni kidogo nadhani kwa watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia hizi media zote hapa inakuwa ngumu kufahamu. Ulikuwa ndani wapi?
Nilikuwa nipo gerezani ila nilishatoka tayari, nimetoka juzi, ila jana nikiwa nipo nyumbani kwangu Tabata ndio nililetewa hizo habari kwa watu ambao wanaangalia mitandao, watu wa mitandao, ambao na Facebook, wewe ukaona YouTube, mwingine mimi nimeona kwa taarifa habari, na mimi mwenyewe nikafanya appointment mwenyewe nikahakikisha hivyo kwa kadri.
Okay, sawa. Mpaka unatoka gerezani unakuja hapa, imekuchukua muda gani kukaa kule?
Nimekaa takriban miaka 3, na unajua kama vile niliachiwa na kifungu kidogo, kwa nilivyotoka nilikamatwa tena. Kwa hiyo baada ya kutoka nilirudi kituo cha nyumbani kwetu Tabata. Juzi ndo kaniachia kabla jana kusikia taarifa za msiba wa bibi yangu. Yeah.
Na mwanzoni kabisa kabla hujapatwa na tatizo ambalo nawe pia lilikupata hili, kipindi kile bibi alikuwa anaumwa ama bado ulimwacha akiwa kwenye hali yake ya kawaida?
Bibi yangu nilimwacha kwenye hali yake ya kawaida, na unajua kwa sababu najua bibi yangu umri wake ulikuwa umekwenda, kwa alikuwa na matatizo tu ya kawaida, sometimes ndio hivyo, mara miguu mara kidogo, unajua si mimi nilikuwa najua tu kwa sababu bibi yangu umri kidogo umekwenda na shughuli zake za muziki kwa akizifanya, kwa hiyo najua kabisa labda kwa jinsi ambavyo mwili wake ulikuwa anaupeleka na yeye alikuwa umri umekwenda, kwa hiyo najua tu mwili wake umechoka kwa ajili ya hiyo basi. Lakini kilichokuja kumuua sio kitu ambacho mimi najua yeye alikuwa nacho muda mwingi, hamna.
Kwa hivyo kifupi ni kwamba ulikuwa unafahamu ni magonjwa ya uzee kawaida.
Nilikuwa najua tu magonjwa ya uzee tu kawaida hivyo. Bibi yangu, unajua bibi yangu nampenda sana. Unajua kipindi ambacho nakaa naye vitu vingi, yeye alinifanya nimekuwa mimi na mimi nimemfanya amekuwa yeye. Ni bibi yangu. Saa nyingine unajua anapenda mziki, mimi pia nafanya mziki. Na nafikiria ndio sile bibi yangu kupenda sana hip hop. Unajua watu wengi hata nyumbani wanashangaa kwa nini bibi yako haimbi taarabu, sio haimbi mziki gani? Lakini siri kubwa ya hili liko chini yangu, kwa maana bibi muda mwingi alikuwa anakaa na mimi, akaa na mimi anaona counter book naandika na nyimbo mbili tatu anasikiliza, nikiimba anapenda, natoka naye na kwenda kwenye viwanja vya mpira vya Tabata kule Msimbazi, tunakaa na watu wengi, nikiimba na anaimba chorus, anafanya hivi, watu wanamwambia unajua. Siku nyingine inabidi nimmezeshe hata version za hip hop pia anaweza kufanya. Kwa hiyo matokeo yake bibi yangu amekuwa mkali sana, lakini kwa sababu yeye amefanya Nimekuwa mimi na mimi nikafanya amekuwa yeye.
Ni mwanzoni nilibahatika kupata exclusive interview ambayo alifanya na moja ya media zamani sana. Akisema kwamba ameingia kwenye masuala ya uimbaji tokea akiwa na umri wa miaka 15 mpaka anakuja anaolewa, anampata mamako, ni mamako eh? Yeah, mpaka anakuja anampata yeye, alikuwa bado ni mwimbaji pia. Mwanzoni wewe unakuwa bibi yako amekulea, alikuwa anafanya muziki wa aina gani kabla hajaja kufanya kile ambacho ulikuwa unakifanya?
Kwanza kitu kimoja unatakiwa ukijue bibi yangu talented sana, kwa maana yeye ana vitu vingi sana anavifanya, na unajua anaweza akaimba na anaweza akacheza mpira, alikuwa anaweza kufanya vitu vingi, lakini kwa muziki kama anavyosema mwenyewe, muda mwingi yeye hobi yake ulikuwa muziki na alikuwa akifanya muziki, lakini ile kwa kabisa kujua aina gani ya muziki alikuwa anafanya zamani, mimi sijui, ila ninachokijua bibi yeye alikuwa anafanya muziki kwa muda mwingi, na baada ya kukutana na mimi akawa anafanya hip hop, kama ukisikiza ngoma yuko na Godzilla, Good Baba Fela na nyingine nyingi tu alikuwa anafanya hip hop. Tuachilie tu Ni Wewe ambaye alifanya TMK kule kwa Babu Said Fella.
Yeah, kwa kipindi chote ambacho umekaa na bibi yako wewe, imekuchukua muda gani mpaka unakuja unaondokewa na bibi yako?
Najua toka nakuwa naipata akili namuona bibi. Kwa hiyo sasa hivi kidogo umri umekwenda miaka mingi, miaka mingi. Kwa miaka yangu yote namjua bibi yangu toka nilivyopata akili. Kwa maana nilikuwa nikija huku nikiwa mdogo sana, matokeo yake nimekuwa kidogo mpaka nimekuwa mkubwa leo, nimeoa na mtoto, still bibi yangu najua yupo hivyo.
Yeah, na taarifa umesema umezipata kwenye mtandao. Ni mtu gani ambaye alifanikiwa kufikishia hizi taarifa ama ni mtu tu from nowhere ambaye amekupa hizi taarifa?
Hamna, na unajua mimi kama bibi yangu kwa kila kitu napendwa sana kwetu. Kwa hiyo baada ya habari kuwafikia watu wengine, ni makundi ya watu mbalimbali waliniambia, walikuja wakina mama, walikuja wakina baba, walikuja vijana wenye rika ya kawaida, wasichana. Kila mmoja alikuwa akinipa habari vile ambavyo nakutana naye akiniambia.
Okay, kwa upande wako wewe ulivyozipata hizi taarifa mpaka ukafika hapa, ni kitu gani ambacho kilikuja kichwani mwako kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya kugundua kwamba kweli bibi yako kuwa naye, na ukizingatia umekaa zaidi ya miaka 3 bila kumuona?
Iliniuma sana. Nilikuwa najisikia vibaya sana. Kwanza kwa mara ya kwanza niliposikia sikuamini, nilikuwa nikiona watu wanasema tu kwenye mitandao inaweza ikawa sio kweli. Lakini baadaye nilivyopata uhakika kidogo, kwa maana sikuamini, nilienda kukaa kwa mjumbe kwa muda mwingi sana. Nikamwambia watu wananiambia bibi yangu amefariki, lakini siamini kwa sababu sijapigiwa simu na mtu yoyote. Nilikuwa kama vile nimepagawa, kwa sababu najua kabisa watu wa huku kwa bibi hamna mtu yoyote mwenye namba zangu, na unajua kama nilivyokuambia muda nilikuwa muda mwingi sana ndani. Kwa hiyo nilikuwa nikilazimisha kujua watu kwa nini hawajanipigia simu, watu wanatokea Bunju. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile akili yangu ilikuwa haiko sawa sawa, kwa sababu tu jinsi ambavyo nimekaa naye bibi yangu kwa muda mwingi.
Pole sana kakangu.
Asante brother.
Na ulipoweza kupata nafasi ya kwenda kuongea na mjumbe, alichokuelekeza yeye kuhusiana na swala la msiba ilikuwaje?
Aliniambia kwanza najua Abduli bibi yako umekaa naye, umeoa, wakati unaoa bibi yako alikuja hapa na najua ulivyokuwa unakaa naye vizuri, lakini sasa hivi umekuwa wewe unaye mdogo wako na inabidi ufanye kama mtoto wa kiume au kama wanaume wanavyofanya wakiwa kwenye matatizo, hautakiwi kukurupuka, akili yako inabidi niwe nomo. Alikuwa akinisisitiza sana inabidi niwe nomo kwa sababu unamuona mwanangu yule mdogo sana na mke wangu pia yupo. Kwa hiyo kama mimi ningeonekana kama vile na nimepata mshtuko mkubwa, basi kwao ungekuwa mshtuko mkubwa zaidi. Kwa hiyo yeye alinifanya kidogo nishushe tempo.
Oh, umeniambia bibi yako tayari alikuwa anafanya mziki wa hip hop na wewe ndio mwanzilishi wa huo mziki wa hip hop kwa upande wako. Sasa tokea umetoka kule ambapo ulikuwa ndani na umeachiwa sasa hivi, kabla ya kupata hizi taarifa ulikuwa una mpango gani juu ya hilo la mziki wa bibi yako?
Naweza nikasema kama vile mshumaa umezimika kwenye giza sana, alafu bado nataka uwake tu, kwa sababu sijatimiza ndoto zangu wala ninachokitaka kwa bibi yangu haswa sijakitimiza. Kwa maana nilikuwa na ndoto, unajua mimi sina jina kubwa, japokuwa mimi najua ninachokifanya nini. Kuna baadhi ya producers wengi wakubwa wananijua, makaka zangu wakubwa, mawasanii wakubwa sana nimefanya nao, lakini kitu kibaya sana sijafanya na bibi yangu, na bibi yangu alikuwa ni last button yangu, kama vile silaha yangu ya mwisho. Nilikuwa nikibonyeza tu kila mtu anatakiwa ajue Piper Msoja kafanya mziki na bibi yake. Na nafikiria hata Tanzania ingesimama kidogo kwa ajili wangekuwa wanaona bibi na mjukuu wake wamefanya nyimbo moja, wote wamefanya hip hop, labda ingekuwa kitu kizuri. Ningekuwa nafikiria unaweza ukawa mlango wangu pia, ila kabla sijakamilisha hilo, Mwenyezi Mungu amefanya vitu vyake hivyo. Sina baba, sina mama, na sasa hivi sina bibi.
Okay, sawa. Kutokana na namna ambavyo bibi yako alikuwa na ukaribu na watu wengi ambao wanamiliki lebo zingine za mziki, nakumbuka Mkubwa Fella alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa naye karibu, na Mkubwa Fella pia ni miongoni mwa watu ambao wako WCB pale, tunafahamu hilo. Kwa upande wako, ulishawahi kusikia tetesi zozote zile labda atakuja kusainiwa chini ya lebo kama zile labda Wasafi, Diamond Platnumz maybe kule Rockstar na sehemu zingine, kwenye swala lile la ukaribu na Mkubwa Fella na huku kwenye lebo zingine kubwa ambao alikuwa ananyenyua mziki, kwa upande wako ilikuwaje?
Unajua kwanza kama swala la bibi kuwepo TMK wanaume, unajua kama nilivyokuambia mwanzo, yeye unajua kwenye habari za maisha na muziki kawaida ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na mimi. Kwa hiyo hata kipindi ambacho anakwenda kufanya sanaa chini ya TMK kwa Said Fella, alikuwa tayari ameniambia, na alikuwa akiniambia kwamba kabla yote nilikutana na Temba, vitu kama hivyo. Temba alikuja huku Bunju, ndo akakutana, wakaenda huko TMK wakafanya zile kazi. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa kwamba bibi yangu yuko chini ya TMK, na yeye pia saa nyingine alikuwa ananiambia, mjukuu wangu, labda nimeongea na Babu Tale au nimeongea na mtu fulani, usijali mjukuu wangu, nitakusaidia tu, siku moja nitakupeleka popote pale, hata kwa Said Fella, ili mradi tufanye vitu viende sawa na wewe usikike. Kwa maana bibi alikuwa anasema kwamba inabidi nisikike na mimi kama yeye, ili hata yeye atapopata matatizo kama haya ambayo yametokea, mimi nipate kuwasaidia wadogo zangu, lakini hamna, bado hatujafanikiwa kitu chochote hivyo hivyo.
Pole sana. Na kwenye hilo swala la yeye kukukutanisha na Mkubwa Fella, kuongea na kina Babu Tale, ulishawahi kuwaza labda huenda atakuingiza kwenye recording label kubwa kama za WCB kwa upande wako?
Ndio, mimi unajua binadamu naishi na ndoto na bado kijana, na mimi nafanya hip hop, lakini naweza nikafanya muziki mingi kwa sababu mimi napenda muziki. Sijawahi kujifunza muziki, mimi nimezaliwa naimba muziki tu. Kwa hiyo na ndoto siku moja kuwa chini ya lebo kubwa kama hivyo kwa Said Fella, WCB, kwa Mondi kule au Rockstar. Unajua mimi napenda sana muziki na muziki ndio kila kitu changu. Unajua sina fani yoyote hapa zaidi ya muziki, kwa sababu mimi pia nimeachwa mdogo sana na wazazi wangu. Kwa hiyo sijawahi kusomea fani yoyote zaidi ya muziki, na nimejaribu kupita sehemu nyingi kwenye muziki na vitu vingi nimekutana navyo. Nishafanya nyimbo nyingi sana na nyingine zimepotea tu kiajabu ajabu. Nilikuwa kama Kawa Records kwa G Solo, nilikuwa Pasu kwa Pasu, nilikuwa nimefanya kazi na producer Jonas, nimefanya kazi sehemu nyingi nyingi tofauti tu, ila nilikuwa chini ya Timos Chelula TC. Sasa hivi alikuwa ni host wa kipindi fulani hivi kinaitwa Plate Number cha Azam TV, lakini na yeye pia nashangaa tu ghafla sasa hivi pia amesema hawezi kufanya kitu chochote na mimi muziki na mimi. Kwa hiyo nimekaa tu kama vile talented, lakini naangalia sijui haswa sehemu gani naweza nikafanya, hamna kitu chochote naweza kufuata. Nasubiria tu Mungu na bahati yake, lakini hakuna njia yoyote labda naweza nikapita, hakuna, hakuna, hakuna.
Pole sana. Connection imezima, mshumaa umezima na kila kitu chako. Unahisi ni kwa nini maproducer ambao walikuwa wanakusapoti, wanamsapoti bibi yetu, sasa hivi wamesema kwamba hawezi kufanya kitu kingine chochote kile na wewe?
Hapana, labda hapo ngoja niweke vizuri kidogo hilo. Kwanza bibi yangu yeye hata huko TMK alipokuwepo kuna Said Fella au wapi au wapi, mimi na yeye tukiwa pamoja hatujawahi kwenda. Na mimi sijawahi kukutana na producer wake wa kwake yeye, ila mimi nazungumzia producer ambao nilikuwa nao mimi, kwa maana mimi pia nilikuwa na hustle kivyangu bila bibi.
Na nilikuwa na ndoto labda naweza nikakutana na bibi mbele ya safari, labda bibi yangu anavyo hit na mimi ipo siku naweza nikahit kupitia mlango mwingine, afu tukawa tuko juu tukafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo hata huyo producer ambaye nakwambia ni kwanza ni yeye tu peke yake ambaye sasa hivi ameacha kufanya kazi na mimi, lakini hata ngoma yangu ambayo iko YouTube na nyingine mbili ambazo najiandaa kuzipeleka, kuzi introduce pale YouTube pia zote amezifanya yeye, lakini nashangaa tu mwenyewe sasa hivi anasema yeye afanye muziki tena. Nashindwa kumlazimisha kwa sababu mimi ninacho kipaji mwenyewe, najiamini sana. Mimi kama bibi yangu, mimi siwezi kukaa sehemu ambayo mtu anasema anihitaji, siwezi.
Pole sana. Na sasa hivi taratibu za mazishi nadhani ndio kitu ambacho kitaendelea. Ni unaweza kutuelekeza kidogo ni nini ambacho kitaendelea mara baada ya hii interview mimi na wewe?
Unajua nimeshakutana na mjomba wangu hapa na amenielekeza kwamba mwili umepelekwa Mwenge, wameenda kuosha na taratibu zote zitaendelea wakati mwili utapofika hapa. Hivyo.
Aisee, pole sana.
Asante sana kaka.
Unaambiaje wale watu wengine ambao wanakuangalia na wanakufahamu wewe kama mwanamuziki?
Oh, naambia nipo na mimi nataka sana support yao kwa ajili, unajua muziki kwangu ndo kila kitu. Unaona bibi yangu amefariki tayari, na najua bibi yangu mimi ni mjukuu wake mkubwa, na unajua bibi yangu hata unapoona nyumbani kulivyo hakuja kuwa hivi, ila mziki umefanya kuwa hivi, na mimi bado na uwanja mpana sana wa kufanya kitu. Kwa hiyo naomba kama kuna support, kama kuna mtu anaweza akafikiria oh, basi kumbe ndo mjukuu wa Bibi Cheka, naweza nikamfanyia kitu hiki na hiki. Sawa, na watu wote nakaribisha waje, wanaweza wakanisikiliza, wanaweza wakafanya kitu chochote vile kunisaidia. Mimi niko tayari kusaidiwa.
Sasa tuassume Harmonize amekuhitaji, Alikiba pia akakuhitaji na Diamond Platnumz pia akakuhitaji. Inatakiwa uingie kwenye recording label moja na chini ya usimamizi mmoja, mjukuu wa Bibi Cheka, mtu ambaye unafanya mziki, nani ambaye itakuwa rahisi kwako kwenda kufanya naye kazi?
Swali la mtego kidogo lakini najua jinsi ya kulijibu. Unajua umeniambia kwa mfano kama leo Konde Gang wakinitaka au WCB wakinitaka au Rockstar wakinitaka, kwanza nataka niseme kitu kimoja, na waheshimu wote, na waheshimu wote, na mheshimu Kiba kwa maana nikikua ninamsikia yeye, na mheshimu Mondi kwa maana najua watu wengi sana wako nyuma yake yeye, na unajua kwa sababu ya jinsi alivyokuwa mtu mzuri na watu wengi pia anakuwa nao na anawasaidia watu wengi. Pia namheshimu Konde kama mtu ambaye nilianza kumsikia na amekuwa maarufu sana, anaonekana na juhudi na anacho kitu cha kufanya na ana uwezo wa kuwafanyia watu vitu vizuri. Kwa hiyo nacho mimi nitaangalia tu, nitakuwa niko tayari kwenda kokote pale ambapo yeye na mimi tutaongea vizuri, lakini kati yao hamna ninayemchukia, hamna mtu ambaye simpendi. Na unajua mimi ndio chizi wa muziki yao, pamoja nafanya hip hop, ila sipendi kusikiliza hip hop.
Yeah, mpenzi mtazamaji, bado tuko eneo la msiba na tunaendelea kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki ambao wamepata airtime ya kuweza kufika eneo la tukio. Lakini pia endelea kutune in kwenye YouTube channel zetu hizi ambazo unaziangalia wote kwa pamoja, tutaendelea kusogezea kila update ambayo itakuwa inaendelea. I'm out.